Leo Julai mosi mwaka 2018, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri kwa kufanya uteuzi wa waziri mmoja, naibu mawaziri wawili na kubadilisha wizara za mawaziri hao wawili. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi Ikulu jijini Dar es Salaam imeeleza kuwa pamoja na mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, Mheshimiwa Rais Magufuli pia amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali wa taasisi na idara za serikali. Rais Magufuli amemteua Kangi Lugola kuwa waziri wa mambo ndani ya nchi, na ambapo pia rais amemteua Musa Ramadhan Sima kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano mazingira. Na kutokana na umuhimu wa sekta ya kilimo, Rais Magufuli ameamua kuongeza nguvu katika usimamizi wa sekta hiyo kwa kuongeza naibu waziri mmoja, ambapo amemteua Mheshimiwa Omari Tebwete Mgumba kuwa naibu waziri wa kilimo. Na Rais Magufuli pia amebadilisha wizara mawaziri wawili, ambapo aliyekuwa waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amehamishiwa wizara ya maji na umwagiliaji, na aliyekuwa waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Isaac Aloisi Kamwelwe amehamishiwa wizara ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Rais pia amefanya uteuzi wa makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu wanne kama ifuatavyo, ambapo amemteua Dr. Moses Mpogole kushika kuwa katibu mkuu wa Ikulu na anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Alfayo Kidata ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada. Katika uteuzi huo Dr. Kusiluka alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Jamii. Rais Magufuli pia amemteua Dr. Rashid Adam Tamatamah kuwa katibu mkuu uvuvi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Yohana Budeba ambaye amestaafu. Amemteua pia Meja Jenerali Jacob Kingu kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Meja Jenerali mstaafu Projest Anatory Rwegasira ambaye amestaafu. Amemteua pia Balozi Joseph Edward Sokoine kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Jaji Butano Kasuka Filipo ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Na pia katika uteuzi mwingine amemteua Ramadhan Kailima kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na kabla ya uteuzi huo, Bwana Kailima alikuwa ni mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC, ambapo pia katika uteuzi mwingine aliofanya amemteua Profesa Caesar Donald Tumbo kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Thomas Didimu ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huo pia Tumbo alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la vifaa vya kilimo na teknolojia. Lakini pia katika uteuzi mwingine Rais Magufuli amemteua Mathias Bazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na katika upande mwingine Rais Magufuli amemteua Bwana Hassan Simba Yahaya kuwa balozi. Kituo chake cha kazi kitatangazwa hapo baadaye. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Hassan Simba Yahaya alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na nimekupenyezea kwingine ni kwamba rais amemteua Bwana Athman Juma Kihamia kuwa mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Ramadhani Kailima ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na pia katika wakati huo huo Rais Magufuli amefanya uteuzi wa makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kama wafuatao, ambapo rais amemteua Jaji Mbaruku Salim Mbaruku kuwa kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuwa makamu mwenyekiti wa tume hiyo, kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Mahmud Hamid, ambapo pia makamishna wengine wa NEC walioteuliwa ni Mheshimiwa Jaji mstaafu Thomas Mihayo na Mheshimiwa Balozi Omari.